Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kubadilisha mindset yako, lakini pia kukupa ufahamu. Maisha hapa duniani, tusipambane zaidi kwenye kuombewa, bali tupambane zaidi kutafuta ufahamu na kutafuta ukweli, ili ukweli ule utuweke huru na maisha yetu ya imani yasitindike, na ili tumuone Mungu yule ambaye tunamtafuta na tunamhitaji. Leo tunaenda kuangalia mada inasema hivi kwamba Mungu hakuoni wala hakujibu kwa sababu ya kasi yako ya kwenda kanisani, kasi yako ya kuombewa au kasi yako ya ushirika kanisani. Sisemi sio kitu kizuri, ni kitu kizuri, lakini intention yako, nia yako ya ndani ya kufanya hayo yote ni ipi? Sasa nataka nikupe maandiko, alafu baada ya maandiko nataka nikupe maelekezo ni vitu gani sita ambavyo Mungu anavitamani avione kwako zaidi kuliko hata kasi yako ya kwenda kanisani. Kama unaenda kanisani bila haya mambo sita, tafuta kwanza haya sita ndo uongeze kasi ya kwenda kanisani. Kuna watu wanakesha makanisani, kuna watu wanakesha kwenye maombi, lakini hawajui wanachokifanya, na mwisho wa mwisho matokeo ya maisha yao hayaendani na kile wanachokitafuta. Ukisoma kitabu cha waraka wa Yakobo, nataka nikusomee neno. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, Mungu mwenyewe ameweka waza akasemaje kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kwa unaona, Mungu ameweka simple calculation. Watu wengi tunatamba kwa sababu ya madhehebu, watu wengi tunatamba kwa sababu ya dini, watu wengi tunatamba kwa sababu mimi ni dini fulani. Ukitembea kwa staili hiyo, utaenda na dini yako hiyo hiyo jehanamu ya moto usipokuwa makini. Yesu mwenyewe ameshaweka wazi. Wakamuuliza, hivi dini safi isiyo na taka ni ipi? Sisemi kuwa na dini haifai, ni kitu kizuri, lakini nia na intention ya dini yako iwe inahusu haya mambo matatu. Ndio maana akasemaje, ni kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, lakini pia kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kujilinda na dunia pasipo na mawaa ina maana kuacha dhambi au kuacha matendo mabaya mbele ya Mungu. Sasa nataka nikutangazie au nikusomee haya mambo sita, hakikisha unayafanya kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ni imani yako kwa Mungu. Ongeza imani yako kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Mungu mwenyewe ameweka wazi akasemaje kwamba basi pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba huwatunza wale wanaomtafuta. Ukiona umeanza kujenga imani kwamba Mungu yupo, alafu ukamwamini kwa akili yako yote, fahamu zako zote na maisha yako yote, moyoni ukaamini na kinywani chako ukakiri kabisa kwamba yuko Yesu anayeokoa, alafu ukaanza kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, nakupa uhakika hiyo ndo njia pekee ya kumpenda Mungu. Lakini kwenda kanisani, kuimba kwaya, kufanya hayo yote, kama ndani ya moyo wako pako vibaya, maisha yako yako vibaya, ndugu yangu, you are just wasting your time, unasumbua muda wako. Lakini kitu cha pili nataka nikusomee hapa kitu ambacho kitakusaidia. Lakini kitu cha pili, lazima ufahamu wako kwa maandiko na jinsi unavyoishi. Lazima uongeze ufahamu wa maandiko, kwa sababu Mungu yupo kwenye neno, Mungu yupo kwenye maandiko. Mungu hayupo tu mahali kokote, hapana. Maandiko ndo yanayosimamia imani yoyote ya Mungu. Maandiko ndo yanayoongoza kanisa la Mungu. Maandiko ndo yanayoongoza huduma ya Mungu. Ukiona huduma ya Mungu haiongozwi na neno, na wewe mwenyewe hauko tayari kupandwa katika udongo mzuri ili ukaota ukapata rutuba kupitia neno, ndugu yangu, unazidi kujichelewesha. Nataka nikupe maandiko ambayo yatakusaidia ujibiwe rahisi na kirahisi.
Soma Mathayo 7:7 anakwambiaje? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, na bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini hayo yote yanapatikana kwenye maandiko matakatifu. Lakini pia ukisoma Luka 11:9 anakwambiaje? Basi nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini pia ukisoma Yohana sura ya 16 mstari wa 24 anakwambiaje? Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe kamilifu. Kitu cha tatu cha kuzingatia ni moyo wako kumwamini Kristo na kumkiri kwa kinywa chako na kumwamini. Hichi ndo kitu ambacho kitakusaidia, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba kwa kinywa mtu huamini, amini, kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu, lakini kwa moyo mtu huamini na kupata haki. Lakini kitu cha nne ni kutoa maisha yako, ufahamu wako wote, akili yako yote, na vitu vyako vyote ukamkabidhi Mungu. Ndio maana Mungu anakwambiaje? Fanyeni chochote kile, usifanye kwa akili yako, bali kwa kila jambo wewe mwamini, mtegemee. Inawezekana unapitia changamoto kwenye maisha, ufahamu wako wote uwe ni wa kumkiri Kristo, kumwamini na kutembea katika njia zake. Lakini kitu cha tano, kuomba maombi sahihi, yasiyotawaliwa na tamaa za mwili, kwa sababu Yesu mwenyewe akasemaje? Mkiomba hamjibiwi, kwa sababu mkiomba mwaomba vibaya. Kusoma Mathayo, mnatafuta ili kutumia. Kwa nini? Kwa tamaa zenu wenyewe. Na mfano mzuri wa maombi ambayo yalikuwa si ya tamaa, yalikuwa ni maombi ya Suleiman. Suleiman alipoambiwa kuomba, yeye hakukimbilia kuomba utajiri. Lakini wetu 90% tunapopewa kuomba, ndugu yangu, tutaomba pesa, tutaomba mke, tutaomba mme, tutaomba biashara, hayo yote ni mapenzi ya miili yetu, sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwamba kile unachokifanya kiwe ni kwa ajili ya, kwa sababu Mungu amekwambia hayo yote anajua tunayahitaji. Anakwambiaje? Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, alafu yale yote utazidishiwa. Kwa ukiwa unatafuta ufalme wa mbinguni, mfano kutafuta Mungu akuongezee imani. Imani ni kwa ajili ya kumwamini yeye. Ukimwomba Mungu akuongezee, akupe hekima ya kulijua neno lake, hiyo yote ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Ndio maana ukifuatilia Suleiman akaomba, Mungu naomba uniongezee hekima na maarifa ili nijue namna ya kuingia na kutoka mbele za watu wako na nijue namna ya kuwahukumu watu wako kwa usahihi. Kwa hiyo ukiwa unaomba maombi sahihi bila kutanguliza haya yote ya kidunia, alafu ukamwomba Mungu kibali, ukamwomba Mungu baraka, ukamwomba Mungu hekima, ukamwomba Mungu yale yote ni kama hayaonekani kwa macho, lakini ndo yana nguvu ya kubadili historia ya maisha yako. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ambacho unatakiwa ukizingatie kama unataka kuenda kwako kanisani kusiwe ni kwa bure, lazima utengeneze utu wema. Ndio maana hapo hapo narudia hapo hapo kwenye dini safi. Ukisoma hiyo hiyo Yakobo 1:27 anakuambiaje? Dini iliyo safi isiyo nataka ni kwenda kuwatazama yatima na wajane na kujilinda na dunia. Kwa hiyo wajane na yatima ndio Mungu amewapa kipaumbele, kwa sababu anakwambiaje? Unapowasaidia wale watu ni kama unamkopesha Mungu. Watu wengi hatujui, tunahisi mpaka tutoe tukienda kanisani kwamba tuonekane tunawafurahisha watumishi au tuna. Ndugu yangu, kanisani kuna namna ya kutoa sadaka. Kama ni sadaka yako ya Injili, kama ni sadaka yako ya fungu la kumi, kama ni sadaka yako ya dhabihu. Lakini kuwatazama yatima na wajane ni kitu ambacho ukipe kipaumbele namba moja kwenye maisha yako. Watu wengi hatujui namna ya kuchota baraka. Ndio maana unaweza ushangae unasali sana, unatoa sadaka sana, muda mwingine unajionyesha uonekane kwamba unatoa sana, lakini matokeo ya maisha yetu hayaendani na kile tunachokitoa. Maisha yako leo ukibadilisha mfumo wa maisha yako, ukianza kuamini Mungu kupitia maandiko na kile alichokisema Yesu, nakupa uhakika maisha yako yatafika mbali na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Sisemi usitoe sadaka, nasema zingatia yale Yesu aliyoyasema ili uchote baraka kuliko utafuta sifa hapa duniani. Maisha yako ukizijua siri za mbinguni, Hautohangaika hapa duniani. Nataka nikuongezee maandiko matakatifu ambayo yatakusaidia ili Mungu azidi kukubariki zaidi. Ukisoma Yakobo 1:5 anakuambiaje? Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa hiyo ukiomba hicho kitu pia Mungu atakusaidia. Lakini ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 anakuambiaje kwamba huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku, na Mungu akasema, omba unachotaka nikupe. Na hapo ndipo Suleimani akaomba hekima, akaomba maarifa. Wewe ukiambiwa na Mungu omba chochote kile nikupe, wewe utaomba nini? Jiulize hicho kitu. Lakini Ayubu 22:27 anakuambiaje? Mtamwomba naye atakusikia na utazitimiza nadhiri zako. Unaona, Mungu anakupa ili utimize nadhiri zako. Ndio maana kila chochote unachokiomba kwenye maisha yako lazima kiwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe maisha ya hapa duniani sio kasi yetu, wala mtu asije akakuguide na kukulazimisha, oh, bila dini fulani wewe ufiki mbinguni. Ndugu yangu, utakuwa na dini lakini ukikaa vibaya unaenda jehanamu. Mungu anahitaji ujue ufahamu zaidi wa Mungu na maarifa ya kimungu kupitia maandiko na kuijua kweli ili ukuweke huru kuliko kuendeshwa au kwenda kulingana na mtu ambaye hana ufahamu wa maandiko matakatifu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33:26 nakwambiaje? Ndipo atamwomba Mungu naye atamkubali, apate kuona uso wake kwa furaha, naye amrudishie mwanadamu haki yake. Lakini ukisoma Zaburi 91:15 anakuambiaje? Yeye ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye katika taabu, nitamwokoa na kumheshimu. Lakini pia ukisoma Zaburi 145:18 anakuambia Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa kweli, wote. Ndio maana mimi nataka nikwambie, yani hakuna utofauti wako na mtumishi, ila utofauti wako na mtumishi ni kwamba huyu amepata ufahamu wa kimungu kuliko wewe. Na wewe ukitaka kuanza kutafuta ufahamu wa kimungu, nakupa uhakika Mungu ataanza kuongea na wewe, ataanza kusema na wewe, ataanza kutenda kazi na wewe, na wewe utaanza kushangaa, hivi nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Kwa hiyo kazi kubwa hapa duniani sio kutafuta mtumishi. Kazi kubwa hapa duniani ni kumtafuta Yesu kupitia maandiko. Kazi kubwa sio kutafuta dini. Kazi kubwa ni kutafuta imani ili Yesu aonekane kwenye maisha yako. Kazi kubwa hapa sio kutafuta mambo ya dunia. Kazi yako kubwa ni kutafuta mambo yatakayokujenga ili umuone Bwana siku za mwisho. Maisha yako hapa duniani, kumbuka just you are passing. Tunapita hapa duniani. Kwa hiyo mambo yote hapa duniani, watu wote tunaokutana hapa hapa duniani, tutawaacha hapa hapa au wengine watatutangulia. Lakini Yesu Kristo yeye ndo yule yule jana, leo, hata milele. Dini zitapita, watumishi watapita, mambo yote ya dunia yatapita, biashara zitapita, kila kitu, lakini Yesu atabaki. Sisemi haya kwamba usipambane wala usitafute mtu wa kusaidia kiroho, ila nachojaribu kukwambia, tafuta kumjua zaidi Mungu na kusoma maandiko kuliko kutafuta sifa za kuwa kwenye dini fulani, sifa za kuwa muumini wa dhehebu fulani, sifa za kuwa mtu wa aina fulani, ili maisha yako ya hapa duniani yatengeneze njia ambayo itakuwa ya haki na kweli, na mwisho wa mwisho uje kumwona Bwana wa majeshi mbinguni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikuombee. Baba mwema, Baba mwaminifu, Baba mfalme, na kuomba Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, watoto wako wote wanaofuatilia mafundisho haya kwa njia ya mtandao, Mungu katume Roho wako Mtakatifu akawafungue ufahamu, wapate kukujua wewe Mungu, wapate kukutafuta wewe kuliko kumtafuta mwanadamu yeyote, wapate kukujua na kuwa na kiu na wewe kuliko kiu ya madhehebu, kiu ya imani fulani au kiu ya dini fulani, ili wakikujua wewe Mungu wape mtu sahihi ambaye atawachunga sahihi, ili mwisho wa mwisho wapige mbio, lakini mbio zao zije kuzaa matunda na wakuone Mungu. Na kuomba Mungu waguse wote wanaofuatilia na hata ambao hawafuatilii, kwa bahati wajikute wametafuta, wamejifunza, wamefunguliwa na wamebarikiwa kwa jina lako Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, kokote kule unakosikiliza, tamka kwa sauti kubwa, sema amen.
Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awafanikishe na Mungu awafungulie marango na ufahamu ili muijue kweli na hiyo kweli ikuweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.